Akizungumza na East Africa TV katika shamba la miti la Rongai lililopo North Kilimanjaro, mhifadhi msaidizi Fred Ng'wavi amesema uoteshaji huo umefanywa kwa ushirikiano na taasisi ya utafiti ya Muhimbili MUHAS.
Na miche tunayoizalisha hapa ni miti ambayo laini na miti migumu kutoka kwenye misitu yetu ya hifadhi. Lakini tulipo tuko kwenye kitalu cha miti inayoitwa Prunus africana ambayo inajulikana kama mkomaoye. Ni miti tiba ambayo inatibu tezi dume. Na taasisi ya utafiti ya MUHAS Muhimbili waliingia makubaliano na TFS kwa ajili ya kuzalisha hii miche ambayo ya Prunus africana kwa ajili ya tiba hasa tezi dume na magonjwa mengine, lakini bado inakuwa ni sehemu ya uhifadhi licha ya kwamba inakuwa ni miti tiba, lakini kwa maeneo mengine inakuwa ni sehemu ya uhifadhi.
Aidha, mhifadhi huyo ameongeza kuwa ndani ya miaka 5 ijayo miche hiyo maarufu kwa jina la Mkoma Oye itaweza kuoteshwa katika mashamba mengine ya TFS yenye hali ya hewa kama ya Rongai.
Eneo ambalo lilionekana linaweza kutunza miti hii ni shamba letu ambalo kwa kiasi kikubwa miti hii tunaoizalisha kwenye kitalu hiki kwa hapa iko zaidi ya 28,500, tunaisambaza Tanzania nzima kwenye mashamba ya TFS ili kurahisisha upatikanaji wa miti tiba aina hii ya Prunus africana huo mkomaoye. Kwa baadhi ya maeneo tayari miti ipo, lakini kutokana na uchache wake imeonekana ni muhimu kuzalisha miche mingi zaidi ambayo tutaisambaza maeneo mengi. Kwa kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari iko lakini ni michache. Sasa kwa sababu imekuwa ni tiba ya tezi dume na magonjwa mengine, tumeona ni muhimu sasa kuzalisha na kuisambaza. Kwa miaka hii ya karibuni, kuanzia miaka 15 tutapata miti mingi zaidi ambayo itakuwa ni tiba zaidi.
Wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wameonyesha kuguswa na hatua ya TFS na MUHAS kuiona changamoto ya tezi dume na kuitafutia tiba.
Mimi nimelipokea kwa furaha sana na kwa upana, kwa sababu Tanzania tuna misitu mingi lakini tunashindwa kuitumia. Wenzetu ukiangalia wenzetu kama ya mfano China, wa India, dawa hizi za miti asili zinasaidia sana. Hata hapa Tanzania tu ukiangalia mfano mbali ya tezi dume, nadhani kuna uingiliano kati ya tezi dume na ngiri. Umeona? Dawa nyingi za ngiri huwa zinakuwa ni za miti shamba. Lakini sasa sisi wataalamu wetu wanatakiwa wajikite sana huko kwenye miti ya asili iweze kutusaidia.
Kwanza kabisa nashukuru sana kwa namna ambavyo nimepata taarifa ya kwamba wataalamu wetu wa tiba asili wameendelea kugundua dawa ambazo zinasaidia magonjwa mengi ya binadamu. Nimepata taarifa ya kwamba kuna wataalamu wa tiba asili wamegundua miti ambayo wamepanda kule Rongai ya namna ambavyo inaweza kusaidia magonjwa ya tezi dume, na ni tatizo ambalo kwa kweli limewasumbua watu wengi hususani wanaume, na huwa ni gharama ukienda hospitali, na wengi wameteseka sana kutafuta ufadhili.
Nikiripoti kutoka Kilimanjaro, mimi ni Johnson Jabir wa East Africa TV.